Mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan alipokuwa anawakilisha jina langu kwenye halmashauri kuu na katika mkutano mkuu, alisema amepitia mitandao yote akagundua mtu anaweza kuongoza chama hiki katika nafasi hii kwa sasa ni mimi. Na sio yeye tu alikuwa anapitia mitandao, na mimi nilikuwa naipitia. Nilikuwa nasikia sauti ya wanachama wa CCM. Wanasema wekeni Wasira kwa sasa ndiye atapambana na hawa watu. Kwa hiyo nawashukuru sana, yaani kwa kweli ndio maana nilimwambia mwenyekiti kwenye mkutano, mlimsikia mlikuwepo, kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu na kwamba Mungu amemwezesha kuniweka mimi kwa wakati huu. Na mimi nataka kuambia wanachama wa CCM, huu ni mwaka wa uchaguzi na baada ya uchaguzi tutaendelea kujenga chama hiki, lakini siwezi kuangusha, nawaambia. Na nyinyi wanachama wa CCM na viongozi wetu katika ngazi zote, msikiangushe chama chetu. Nasema haya kwa sababu wakati mwingine tunashindwa kwa sababu ya kukosa umoja. Sisi watu wengi. Katibu anasema kuna wanachama 600,000 na tunaendelea kuandikisha. Hiyo ni asilimia karibu 40 ya wapiga kura wote wa Dodoma. Sasa kama unaweka watu kugombea hapa Dodoma, wanaanza na asilimia 40 kwanza kibindoni, alafu wanatafuta iliyobakia kutoka kwa wapenzi wa chama chetu na wale ambao wanaona matunda ya kazi yetu. Sasa mnashindwa kwa jambo gani? Mnashindwaje? Hey, watu wa ajabu kweli. Una kadi ya CCM, umejiandikisha, na wewe ndiye askari wa mstari wa mbele katika kuvusha chama hiki. Sasa unashindwa kwa nini? Ndio maana kwenye mkutano mkuu wakati nazungumza juu ya kushika dola, niliwaambia kushika dola na kushinda lazima, kwa sababu tunao wanachama katika Tanzania nzima sasa hivi ninavyoongea 12,500,000 walioandikishwa katika daftari, na wapiga kura wako 31 milioni. Sasa tunaanza na 12 milioni kwa urahisi, alafu tunaenda kwa wapenzi wetu wanajaziliza, alafu tunatangaza. Tunawaacha wale wanachezea ndevu, sisi tunaendesha dola.